Koma kuwe Ngai nĩmangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia ndanane nawe. Mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ, we itho wakwa mũrũmu.
Nataka kukusalimia sana msikilizaji wangu mahali popote ambapo ulipo unanisikiza. Kwa majina yangu ninaitwa Overseer Elias Gitonga, na ninakumbuka sana wakati nilikuwa ninakuongelesha, nilikuwa ninafundisha juu ya wafalme wa Yuda, na nikaongea juu ya mfalme wa nne wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Jehoshafatu. Na nilisema ya kwamba Jehoshafatu alikuwa mwana wa mfalme wa tatu wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Asa. Na alafu nikasema ya kwamba Jehoshafatu alikuwa mmoja wa wafalme ambao walifanya mambo mazuri kabisa mbele zake Bwana. Lakini nikasema ya kwamba makosa ya Jehoshafatu ilikuwa kompani ya watu wabaya. Maana kama vile ambavyo nilikuambia, Jehoshafatu alishikana na Ahabu mfalme wa Israeli ambaye alikuwa mwabudu Baali na ambaye alifanya mambo mabaya sana mbele zake Bwana. Na isipokuwa ni huruma na rehema zake Bwana, Jehoshafatu angeangamia kwa sababu ya kompani ya Ahab. Isipokuwa ni Mungu tu alimuokoa na alimhurumia. Leo nataka tuendelee kuongea juu ya Jehoshafatu, na ukisoma in the book of Second Chronicles chapter 19 and verses 6 and 7, tunaona Jehoshafatu akiwasukumia Walawi na makuhani wafanye kazi wakiwa na kumuogopa Mungu. Mũraini wa kenda Bible ĩrauga Jehoshafatu agĩtara, akĩmatara, akĩmera atĩrĩrĩ, maũndũ maya mũrĩkaga mwĩtigĩrĩte Ngai na mũikarage mũrĩ ehokeku na mwĩna ngoro nginyanĩru. Na Jehoshafatu nilisema ya kwamba alikaa sana bila vita, lakini hata kama alikaa muda mrefu bila vita, wakati wa Jehoshafatu wa vita ukafika. Ukiwa duniani ni gumu sana ukae bila vita. Mo Paulo andĩkire ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 6 laini ya 13 akiuga, mwĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Mũkristiano wothe he bata aikarage eyohete, tondũ nĩ gũkinyaga ihinda agakĩrwo nĩ mũthenya mũrũrũ, na gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũtangĩkĩrwo nĩ mũthenya mũrũrũ. Sasa wakati wa Jehoshafatu wa vita ukafika, na Biblia inasema in the book of Second Chronicles chapter 20 and verses 1, Wamoabu na Waamoni wakajikusanya ili waje wapigane na yeye. Na ukisoma in the book of Genesis chapter 19 and verses 26, utaona Wamoabu na Waamoni nĩ ciarĩ ciana cia airĩtu arĩa marĩ a Loti, arĩa maheire ithe njohi magĩkoma nake. Rĩu nĩo maciarire ciana icio tondũ marĩ erĩ, ũmwe agĩciara mwana akĩmwĩta Moabu, na ũcio ũngĩ agĩciara mwana akĩmwĩta Amoni.
Na sasa hao ndio walijikusanya wapigane na Jehoshafatu. Sasa mstari wa pili, the book of Second Chronicles chapter 20, Biblia inasema mtu mmoja akaja kwa Jehoshafatu akamwambia, kuna watu wengi sana wanaonekana wakija kupigana na wewe. Na Biblia inasema mstari wa 3 ya kwamba Jehoshafatu akaogopa. Na hivyo ndivyo maadui huwa wanataka. Huwa wanataka tuogope. Unajua msikilizaji wangu, ukiogopa huwa unakosa nguvu za kuendelea. Kuogopa, uoga huwa unadhoofisha mtu, mtu anashindwa kuogopa, kuendelea. Biblia nikio yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Daudi akiuga thĩinĩ wa Thaburi 34 and verses 4, akiuga akasema ya kwamba nalimtafuta Mungu akanijibu, akaniokoa na hofu zangu zote, akihonokia kwĩ maũndũ marĩa mothe manjiguithĩtie guoya. Agĩthiĩ na mbere na kuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 56 and verses 3, akiuga mũthenya ũrĩa ingĩtigĩra we nowe ndĩrĩ ĩhokaga. Nake Jehoshafatu, naye Jehoshafatu alipoogopa, Biblia inasema ya kwamba akamtafuta Jehova Mungu wa baba zake ili aelekezwe na yeye. Ni vizuri sana kutafuta kuelekezwa na Mungu. Ukitaka kushinda vita zako, tafuta kuelekezwa na Mungu. Kabla haujapigana vita zako, ni vizuri kumwambia Mungu, Mungu naomba unielekeze. Daudi alisema in the book of 2 Samuel chapter 22 and verses 35, akasema ya kwamba Mungu ndiye huwa anaifundisha mikono yangu vita. Kwa hivyo ni vizuri kutafuta kuelekezwa na Mungu. Naye Jehoshafatu alipomtafuta Jehova, vile alielekezwa ni awakusanye Wayuda wote pamoja na watoto wao, watafute msaada wa Mungu kwa njia ya kuomba na kufunga kula chakula. Hivyo ndivyo Mungu alimuelekeza. Umuhimu wa maombi ya kuomba na kufunga kula chakula ni kwamba watu wakiomba au wakimtafuta Mungu kwa njia ya kuomba na kufunga kula chakula, Mungu huwa anazipigana vita zao. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Jehoshafatu alipoelekezwa kuwakusanya Wayuda wote wamtafute Mungu kwa njia ya kuomba na kufunga kula chakula, tutakapokuwa tukimaliza utaona ya kwamba Mungu alipigana vita zao. Na haya maombi ya kuomba na kufunga kula chakula, Jehoshafatu walikuwa wanaomba pamoja na tena walikuwa wanakutana kanisani. Sasa ukisoma Second Chronicles chapter 20 verses 5, Biblia inasema ya kwamba Jehoshafatu akasimama katikati ya Wayuda akaanza kuomba akasema, E Jehova Mungu wa baba zetu, si wewe ndiye Mungu uliye juu? Si wewe ndiye kuwa unatawala falme zote za mataifa? Nguvu na uwezo zimo mikononi mwako, na hakuna mtu anaweza kukushinda. Ukiangalia hilo ombi ambalo Jehoshafatu aliomba, alianzia kwa kumtambua Mungu na kwa kutambua ukuu na uwezo wake. Na wewe pia msikilizaji wangu, ni vizuri tunapoenda mbele za Bwana kuomba,